Tumewaita kwa machache. Tulikuwa na kikao na viongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumerudi kufanya majukumu yetu ya chama ya kila siku na tumeanza vikao na mkoa wa Dar es Salaam. Na hivi karibuni kufika Jumatatu tutatangaza ziara za mikoa 15 nchi nzima, na itaongozwa na mwenyekiti wetu James Francis Mbatia. Kwa tutagawana timu na ikifika huo muda tutaelezana timu ya vijana itakwenda wapi, timu ya kina mama itakwenda wapi, timu ya mwenyekiti itakwenda wapi, mwenezi, makamu mwenyekiti pamoja na kaimu katibu mkuu wa chama. Sasa tuna mambo ambayo tumeyapanga kimkakati na yote yatafanyika kwa wakati mmoja. Moja, tuna kongamano kubwa la kitaifa tarehe 23 ya mwezi wa 7 ambalo litafanyika hapa Dar es Salaam na litajumuisha viongozi na wanachama wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Viongozi na wanachama wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kongamano hilo mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa chama taifa ndugu James Francis Mbatia. Tulisema tuwaambie ili msione kuna ukimya unaendelea. Waswahili wanasema ukimya mwingi una kishindo, na hicho ndio kishindo cha NCCR Mageuzi ambayo Watanzania wanataka kuiona. Lakini kumekuwa na taarifa za upotoshaji juu ya kile kikao cha tarehe 21 kwamba maamuzi yaliyofanyika, na wale wahuni wameendelea kusema maamuzi yaliyofanyika yalikuwa halali. Ndugu zangu wa Tanzania, waandishi wa habari, niwaambie kikao kile kilihudhuriwa na watu 34 tu ambao walikuwa halali. Na katika watu 34, watu 9 walihudhuria kwa kudanganywa. Sisi ni viongozi, tumetumia utaratibu unaokubalika kisheria. Tuna viapo hivi hapa, sije mkasema tunabumba. Tuna viapo hivi. Hivi ni viapo vya wajumbe wa halmashauri kuu vya kisheria 56. Chama chetu halmashauri kuu ina wajumbe 81. Kwa watu 56 wamesaini, hawakushiriki hiko kikao. 56. Na viapo vyao hivyo vyote tunavyo hapa. Na watu wasije wakafikiri labda tunasema kona kona. Kiapo cha mjumbe mmojawapo ni hiki hapa na kimeshasainiwa tayari na wanasheria. Hichi ni kiapo cha ndugu Hemedi Sabaha na mwenyewe yupo hapa. Kuna kiapo cha Angelina Mtaiwa. Hiki kimesainiwa tayari na wanasheria. Hivi ni viapo vya kisheria. Wamekubali kula kiapo. Katika wale watu 9 ambao walishiriki kikao, walishiriki kwa kudanganywa kwamba ni semina ya msajili, na viapo vyao vipo hapa, tunahifadhi majina yao yote yapo. Walikuwa watu 9 tu. Kwa hiyo watu walioshiriki kile kikao na wakafanya maamuzi kwa msingi huo ni watu 25 ambao hawana akidi ya kufanya maamuzi yoyote. Kwa hiyo tumesaini viapo nchi nzima kuendelea kuidhihirishia dunia kwamba kile kilichofanyika tarehe 21 ulikuwa ni utoto. Na sisi tunategemea ili nchi iwe na utulivu lazima watu wawe pamoja. NCCR Mageuzi hatutasita kuendelea kuunganisha watu na kuiunganisha nchi, nchi iwe moja. Na yale mambo yote maovu yasiyolipendeza taifa na ambayo yatalirudisha taifa nyuma hatutasita kuyakemea. Kwa hiyo tulisema tuwajulishe machache ambayo tumejadili, yakiwepo ni mikakati ya kikazi na tutaianza soon. Lakini kwa Dar es Salaam, licha ya vikao vya majimbo ambavyo tutakwenda sisi viongozi wa kitaifa, tutakuwa na kongamano kubwa la kitaifa tarehe 23 mwezi wa 7 siku ya Jumamosi. Ukumbi tutawatangazia kwa sababu tunategemea tutakuwa na sio chini ya viongozi na wanachama 500. Baada ya kusema hayo, kama kuna maswali ndugu wanahabari, karibu. Nimeeleza kulikuwa na huo mvutano ambao kimsingi Unamalizwa katika utaratibu huu hapa ambao tumeuonesha. Hivi viapo vinamaliza kesi zote, kwamba hata kilichofanyika kile hakikuwa halali, na kwa msisitizo tuna evidence za viapo hivi hapa vya kisheria, watu wamesaini. Na nikisema kiapo cha kisheria nadhani mnafahamu na mnaona zimeprintiwa na legal paper kabisa kwamba hawa ni wajumbe ambao hawakushiriki, kwa automatic kile kikao sio halali, na mwenyekiti wa chama anaendelea kuwa mwenyekiti wa chama wa taifa. Na ndio maana hata mamlaka nyingine zimeshaanza kumtambua kama mwenyekiti wa chama wa taifa, kama ambavyo walikuwa wanamtambua kabla hawajapotoshwa. Na wao wamekubaliana na sisi kwamba James Francis Mbatia ni mwenyekiti wa chama halali. Sasa tunarudi kufanya majukumu yetu. Kitendo cha kusema tu kwamba tunaanza sasa ziara, maana yake ni kwamba chama kimerudi kazini na chama kinakwenda kufanya kazi yake ya kuwasemea Watanzania, kuisemea nchi yetu na kulisaidia taifa letu. Tunaelewana? Hayo ndio mambo ya msingi ambayo tumekubaliana kuyafanya na tutayaanza kuyafanya immediately. Na tunawakaribisha Watanzania wengine wenye mapenzi mema na struggle za kuisaidia Tanzania yetu tarehe 23 wakaribie, lakini tuwasihi wavae sare za blue. Hata kama hawatapenda kuvaa logo ya chama chetu, basi wakivaa blue inapendeza zaidi. Na tunategemea siku ya tarehe 23 tutaeleza sasa dira ya chama kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 kwa maana ya serikali za mitaa pamoja na uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini kubwa zaidi kuisemea Tanzania. Huo ndio msingi wa kongamano la tarehe 23.